Haya, tunasema kwamba tunaangalia demand pamoja na supply. Demand na supply kwa maana ya demand kama sehemu ambayo buyer wameidemand pesa kwa kiasi kikubwa, na supply inakuwa ni sehemu ambayo seller wamesupply pesa kwa kiasi kikubwa. Unaona? Kwa hiyo kwa mfano hapa naona watu zungumzie scenario hii ya supply inaonekana hapo juu hiyo. Hapa kuna sehemu mbili, unaweza kuona sehemu ya kwanza ambayo ni hii, bei imedrop kidogo hapo, lakini ikaja hapa ikazuiwa, ikarudi hadi hapo tena, alafu hapa ndo ikashuka sasa, ikashuka moja kwa moja hadi chini. Kwa hiyo kwa sababu katika haya maeneo mawili haya, kati ya eneo A na eneo B, tuseme hii ndo A na huku mbele ndo B, katika hizi sehemu mbili, maana yake supply zone obviously itakuwa ni B. Kwenye B hiyo ndo supply zone. Umeona hapa ndo supply zone. Kwa sababu nini? Aggressive. Kumbuka aggressive selling. Supply zone ni sehemu ambapo seller wanafanya aggressive selling, wana sell kwa kiasi kikubwa. Wakisell kwa kiasi kikubwa ndo unaona bei anguko kubwa namna hii la bei. Unaona hii drop down, unaona hii. Hili ni anguko la bei ambalo seller wameanza kusell kuanzia huku, wamesell hadi hapa chini. Kwa hapo walipoanzia kusell, manake hii ndo tunasema kwamba kwa ujumla wake tunaita zone ya supply, supply zone. Umeona? Supply kama supply ikiwa ina maana kwamba sehemu ambapo seller wameingia kwa wingi kwenye market na wamewazidi buyer kwa kiasi kikubwa. Umeona? Ndo tunapata hii downtrend. Kwa hiyo hii usije ukaona sehemu kama hii hapa ukasema kwamba hii ni sehemu ya supply. Of course inaweza ikawa supply, lakini ni level ndogo sana ambayo haina nguvu. Umeona? Tunatakiwa tuangalie ile level zenye nguvu, na level zenye nguvu tunazipata kwa kuangalia kitu kinachofahamika kama aggressive. Lazima tuangalie hawa seller wapo aggressive, yani wana nguvu, kwa sababu wakiwa kama wamelishusha soko kwa nguvu kama hii waliotumia, manake ndo tunapata hapo zone kwamba hii zone yetu ni zone ya supply. Ndio maana inaitwa zone, ni zone ya supply. Inawezekana bei ikifika, kwa sababu hapa kuna bei ambayo ndo bei inafika katika ile eneo, kama hapo inasoma 193.488. Kwa hiyo inawezekana hii bei ni bei ambayo seller wanaona kwamba ni bei premium kwao kwa wakati huu. Bei ikifika hapo wana sell kwa kiasi kikubwa na wanaishusha bei ina drop chini. Umeona? Kwa hiyo ukishakuwa umetanguliza kwanza maslahi ya aggressive selling unapokuwa unaiangalia zone yako ya supply, manake utagundua kwamba sehemu A hii haiwezi kuwa supply, ila sehemu B hii ndo supply. Na kumbuka kwamba time frame unaokuwa unaitumia hapa ni time frame ya one day, daily time frame au 4 hour time frame kwa wewe day trader. Unaona? Kwa hiyo unachokuwa umekipata hapo ni kwamba supply zone ni sehemu ambapo seller wanaingia kwa wingi na wanafanya aggressive selling. Wanafanya aggressive selling. Umeona? Usije ukasahau hicho kitu. Umeona? Hiyo ndo tunaiona kwamba ndo supply. Ndo maana hapo basi hii zone tunakuwa tunayo, manake wakati wote bei ikifika ikitap kwenye hii zone tunakuwa makini kuangalia nini kitakachotokea hapo. Umeona? Kwa sababu mara nyingi huwa ikitap hapo inakuja kama ilikuwa trend imekwambia kwamba ni bei na sell. Kama trend ilikuwa inatuambia bei na sell, naomba nataka niwagusie kitu cha mbeleni kidogo hapo. Kama trend hii ilikuwa inatuambia kwamba bei na sell, alafu ikaja ikatokea supply zone katikati ya trend ikiwa inashuka, manake tutasubiri hii zone ije iguswe. Ikija kuguswa hapo, ikija kuguswa hii zone, basi ndo huwa ile tunasema kwamba aggressive selling tena nyingine inatokea kwa kiasi kikubwa. Kama ikiwa trend imekwambia kwamba bei inashuka, trend kwa maana kwamba umeangalia trend kwenye 4 hour time frame au kwenye daily time frame ukaona kwamba unapata downtrend, kwamba bei inashuka, inaelekea downtrend, kwa maana kwamba seller ni wengi kwenye hilo soko, wanaoiuza hiyo currency ni wengi kuliko wanaoinunua hiyo currency. Kwa maana kwamba hapo katika soko la namna hiyo ambalo tayari unakuwa umeshakusanya data kwamba hili ni soko downtrend kwenye 4 hour time frame, unakuja sasa kwenye time frame ya dakika 30 labda au dakika 15, unakuja unakuta vitu kama kitu kinajitokea kitu kama hichi kwamba katikati ya bei kushuka, bei ikaja ikalitrace hadi ile eneo, alafu ikaja ikashuka tena, alafu hapa ikaja tena ika approach tena ile eneo kama hapo nilivyokuchorea huo mchoro.
Likija tena ku approach hii sehemu hapa, manake na tayari bias ulionayo kichwani kwamba soko linashuka downtrend, hapa ndo unakuta mtu anachukua maamuzi ya kusell, stop loss anaiweka maeneo fulani hapa juu na trade inaenda vizuri, kwa sababu mara nyingi huwa ndo inakuwa namna hiyo, japokuwa usikalili, lolote linaweza likatokea, lakini mara nyingi huwa inakuwa namna hiyo kama trend ikiwa ni downtrend. Lakini sasa hii sio downtrend, hii ni uptrend. Kama unaweza kuiona imetoka chini, hii ni uptrend. Unaona, kwa uptrend sasa kuna levels ambazo tunasema kwamba ni level. Tuzungumzie hii demand and supply, ya tuizungumzie tena hapa hapa tunaipata bei ambapo imepanda, imerise kwa kiasi kikubwa. Ngoja tuende kwenye time frame ya 1 hour, no, tuende kwenye 4 hour. Ngoja tuiangalie demand, zone ya demand. Haya, tunaona hii zone ya demand. Kwa mfano kama hapa tunaona bei ime rise imekuja, lakini tukusanye data zaidi tuangalie before huku ilikuwaje, tupate zone vizuri. Tukiangalia before tunaipata sasa zone halisi hii hapa. Umeona? Of course, ngoja tuchukue hii current. Hizi pia ni zone, lakini ni zone ambazo zimetokea muda mrefu. Kwa hiyo tutapenda kuangalia zone ambazo zimetokea current, ambazo ndo hizi. Hizi ni zone ambazo zilitokea kitambo, ni zone za muda mrefu. Kwa hiyo tutaangalia hii ambayo tunasema kwamba hapa ngoja tuchore kwamba tuna demand hapo, kwa sababu hiyo ni aggressive buying. Hii ni demand. Kwa nini hapo nimesema demand? Kwa nini? Siku zote lazima uwe unapokuwa una trade, unapokuwa unafanya speculation kwenye masoko, lazima uwe unajiuliza maswali kichwani. Yaani trading ni wewe. Ndio maana kuna usemi mmoja tunaotumia sana kwenye trading, tunasema you versus you, you and you. Yaani ni wewe na wewe, wewe na nafsi yako. Unatakiwa uwe unajiuliza maswali na unajijibu wewe mwenyewe ili upate picha pana. Lazima uwe unajiuliza. Mimi mwenyewe obviously always najiuliza maswali kabla sijafanya chochote, lazima nijiulize. Kwa hiyo kwa mfano kama hapo, kwa nini nimesema kwamba hii ni zone ya demand? Hayo ndio maswali ambayo ndio unajiuliza wewe mwenyewe kichwani na unajijibu. Hii nimesema ni demand zone. Kwa nini? Najipa jibu mwenyewe kwa sababu nimeona aggressive buying. Hii ndio jibu ambalo najijibu mimi mwenyewe. Aggressive buying, kwamba buyer wameingia hapa na wamefanya manunuzi ya kupindukia kiasi kwamba wamewazidi seller na wameishoot bei imepanda, ipo ina trade huku kwa bei ya juu, bado ina trade juu. Kwa hiyo hii zone yangu mimi nitaona kwamba hii ni zone ya demand, kwamba hapa buyer wali demand. Kumbuka demand ni uhitaji, walihitaji, buyer walikuwa wanahitaji currency ya British pound, wakaibuy kwa kiasi kikubwa, ndio maana wakawazidi seller na ndio maana bei ikapanda. Always ukiona chart inaenda uptrend, maana yake buyer wamewazidi seller. Ukiona chart inaenda downtrend, seller wamewazidi buyer. Kwa hapa tunaona chart inaenda uptrend, maana yake tunatakiwa tujue kwamba buyer wamewazidi seller. This is uptrend. Buyer wamewazidi seller. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba aggressive buying imetokea wapi? Lazima ujue kwamba aggressive buying ilipotokea pale ndo hawa buyer waliokuja kufanya aggressive buying ndo walipoingia hapo, ndo walipokuwa wengi, ndo walipokuja kuwazidi seller. Kwa hiyo hapo hiyo sehemu ndo tutasema kwamba hiyo ni zone, tutaiterm kama zone kwa sababu kumbuka hapa tunafanya technical analysis. Huu ni uchambuzi wa masoko ya kimataifa kwa kutumia mbinu za kiteknikali. Mbinu za kiteknikali. Kwa hiyo tupo katika mbinu hapa ambayo ni mbinu ya demand and supply. Kwa hiyo tunaangalia zile zone, tunazitafsiri, tunazitafsiri kwa lugha ya kifinancial. Umeona? Hii ni demand zone kwa nini? Kwa sababu aggressive buying. Buyer wamebuy kwa kiasi kikubwa wakasababisha bei ikapanda. Umeona? Ndio maana ukija tena mara nyingi watu waga wanachanganya na support and resistance. Demand and supply wanachanganya na support and resistance. Umeona? Ukija kwamba hii sehemu pia inaweza ikawa ni support level vile vile. Umeona? Lakini kinachotofautisha kati ya demand zone na support level ni sababu behind kinachopelekea hadi zone ya demand inatengenezwa na kinachotokea hadi zone ya supply inatengenezwa. Umeona? Zone ya supply tunaangalia rejection multiple times. Rejection lazima ziwe zimetokea zaidi, umeona? Zaidi ya mbili, na rejection zitokee katika sehemu ambapo ni panaonekana au panakadiriwa kuwa ni sehemu ni level moja. Lakini katika kuangalia demand zone hatuangalii Rejection multiple time. Hatuangalii kabisa, hatujali kwamba imereject mara ngapi. Hata ikireject mara moja tu, lakini hiyo mara moja ambayo itakuwa imereject ikaenda aggressive, ndo kama hapa imereject mara moja tu, hapa nilipoweka huu mchoro wangu imereject hapo mara moja, alafu bei imerise, imepanda hadi juu. Manake hapa hii sehemu mimi naiona ni demand zone, ijapokuwa hapa pia panaweza pakawa supply. Kwa nini? Kwa sababu ukiconnect dot tu unapata supply, kwa sababu pia matukio haya yametokea current ndani ya muda. Ukiconnect dot hii, ukiconnect dot hii, ukiconnect dot hizi, ukiconnect hizi dot zote, basi utapata kwamba ili eneo lote ni eneo la support level. Umeona? Utapata kwamba ili eneo ni support level, na unaweza ukaliwekea na lenyewe mchoro wake. Kwa hiyo tunatakiwa tujue kwamba unapokuwa unafanya speculation kwenye masoko haya ya kimataifa, iwe ni currency, iwe ni stock, iwe ni index, lazima ujue kwamba support level, unapokuwa unaitafuta support level, unaangalia swing point, unaangalia multiple rejection, bei imekataliwa mara nyingi zaidi ya mara mbili katika sehemu moja, katika level moja, kuelekea chini, imekataliwa isielekee chini, hiyo ndo support level. Ikikataliwa isielekee juu, inakuwa resistance level. Lakini tunapoziangalia demand, nawaambia hivi kwa sababu watu wengi wanazifananisha, yani wanazichanganya. Unaona? Tunapozungumzia demand, demand ni kitu fulani kikubwa, ni kitu fulani stronger zaidi ya support na resistance level. Demand na supply tunayoizungumzia hii ni ina nguvu zaidi, au tunasema ina matokeo zaidi kuliko support and resistance level ambazo tumetoka kujifunza siku zilizopita kidogo. Demand and supply kama nilivyotangulia kuambia awali kwamba ndo mbinu ambazo zinasadikika au zinaaminika kwamba ndo drive force ya soko. Yaani soko linatembea kutokana na demand and supply. Soko lolote lile linasababishwa na demand and supply. Demand inapokuwa kubwa ya kitu fulani lazima kipande bei. Yaani hata katika maisha yetu ya kawaida tunayoishi haya, vitu vya madukani tu, watu wakiwa wanakihitaji kitu fulani alafu madukani kikapungua, lazima kile kitu kitapanda bei. Kwa sababu lazima muuzaji atapandisha bei tu, utamwambia nini? Kwa sababu anaona wanunuzi ni wengi na yeye ndo anacho, kwa nini asipandishe bei? Hiyo ndo demand katika level ya kawaida. Lakini supply inapokuwa kubwa lazima bei ishuke. Supply maana yake upatikanaji wa hicho kitu. Supply, yani watu wanakisupply, kinapatikana. Maana yake supply ikiwa kubwa pia kuliko wanunuzi, maana yake hapa tunazungumzia supply imemzidi demand. Watu wanaohitaji, tuchukulie mfano labda bidhaa kama labda tuchukulie labda nini sijui, lakini let's say tuchukulie labda redio. Redio, watu wauzaji wa redio na watu wanaohitaji kununua redio. Watu ikitokea watu wengi wanahitaji kununua redio kwenye maduka, labda redio ilikuwa inauzwa 50,000 mara ya kwanza, watu karibia watu 20 wakaenda wote wanataka ile redio kuinunua, na muuzaji yupo yeye muuzaji maduka ambao wanauza redio labda ni maduka matatu au manne. Manake lazima muuzaji wa kwanza akiuza redio zikaisha, wakienda tena kwa muuzaji wa pili, lazima bei atapandisha bei. Lazima atapandisha bei kwa sababu watu wanaoitaka ni wengi. Lakini ikitokea redio zipo nyingi dukani, alafu hakuna mtu ambaye ameenda kuulizia, au ameenda mtu mmoja amenunua redio moja, alafu redio bado zinaendelea kuwa nyingi na bado tena kuna mtu mwingine jirani amekuja amefungua duka tena lingine la kuuza redio, manake kuna mtu mmoja tu lazima ataamua, lo, maisha magumu, ngoja mimi nipunguze bei ya redio kidogo, kama 50,000 nitaiuza redio 35,000. Hiyo ndo supply, yani ndo supply, kwamba supply inapokuwa nyingi, bidhaa ikiwa inapatikana kwa wingi. Hata tuchukulie mazingira ya tuchukulie mfano kama mpunga, kama mshawahi kudili na mambo ya kilimo. Mpunga kipindi cha, au mazao yoyote yale, kipindi cha msimu wa mavuno mwezi wa 6, watu wanapokuwa wanavuna mazao mengi huwa yanasadikika kwamba yanashuka bei, na ni ukweli huwa yanashuka bei. Kwa nini? Kwa sababu supply inakuwa kubwa kipindi cha mavuno. Ile tu kwamba msimu wa mavuno tayari hiyo ni supply, kwamba watu wengi wanavuna, kila mtu anavuna, wakulima mmoja mmoja, makampuni yanayolima na watu wote wanaolima wanavuna kipindi hicho. Kwa hiyo supply lazima iwe kubwa, kila mtu anauza, kila mtu anao bidhaa, anamtafuta mtu anayenunua. Hiyo ndo supply inayozungumzia. Na Ikitokea kipindi cha msimu labda kilimo kimeshaisha au ndo mvua ndo zinanyesha, ndo mvua zimeanza kunyesha, waga kunakuwa na demand, unakuta hakuna mtu ambaye, yani hakuna mtu mwenye bidhaa, iwe ni mpunga iwe ni mahindi, hakuna mtu ambaye analo, hakuna mtu ambaye amelima, ndo watu ndo wanaanza kujiandaa kwenda kulima. Hicho ni kiangazi, manake hapo demand inakuwa kubwa. Ukitaka hapo, kama ulinunua mpunga gunia moja kipindi cha mavuno, ulinunua gunia moja 50,000, kipindi cha kiangazi huwezi kununua gunia moja 50,000, unaweza ukanunua laki mpaka 150,000 mpaka 200,000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ifikirie demand and supply katika biashara yoyote unayoifanya, biashara yoyote unayodeal nayo wewe, ifikirie demand and supply kwa namna hiyo, kwa maana ya upatikanaji wa bidhaa, upatikanaji kwa maana ya usambazaji wa hiyo bidhaa, jinsi inavyosambazwa na inavyopatikana kwenye market, kwenye masoko, hiyo ndo supply. Na ifikirie kwamba uhitaji wa hiyo bidhaa, jinsi watu wanavyoitaka na kuihitaji hiyo bidhaa ili waitumie, hiyo ndo demand. Demand and supply ndo vitu ambavyo vina nguvu sana na vinasababisha soko lipande au lishuke. Sasa tunapokuwa tunazungumzia hapa currency au stock au index, maanake tunaizungumzia demand and supply katika namna ambayo ya kifinancial, kwamba demand ina sababu zake. Kuna sababu ambazo zinasababisha itokee demand na kuna sababu ambazo zinasababisha itokee supply. Sio tu kwamba watu hapa tunasema kwamba hapa demand kwa sababu aggressive buying. Sasa hii aggressive buying kuna sababu behind aggressive buying. Kuna kitu kilichosababisha aggressive buying. Na unapokuwa unataka kuwa trader, kimsingi unatakiwa ujue ni kwa nini, sababu gani hizi zinazosababisha watu wanabuy kwa kiasi kikubwa. Umeona? Na mara nyingi unakuja kukuta kwamba sababu hizo zinakuwa ni fundamental issues. Umeona? Mara nyingi huwa zinakuwa ni sababu za kifundamento. Yaani kuandikia hapo. Unaona? Fundamental factors ndo zinazokuwa mara nyingi zinasababisha soko au buyer wanaamua kufanya aggressive buying. Umeona? Ni kwa sababu kuna sababu, kuna kitu ambacho ndo kimesababisha hawa buyer wakafanya aggressive buying, na kwa kufanya aggressive buying wakatengeneza demand, na kwa kutengeneza demand bei ikapanda, na bei ilipopanda tunaenda kuangalia ni wapi demand ilipoanzia. Sisi kama speculator tuna speculate kwenye haya masoko, tunakuja sasa kuangalia mbinu yetu technical analysis, tunakuja kuangalia kwamba okay, kama bei sasa hivi ipo juu, ngoja tuangalie kwamba ilipoanzia ilianzia wapi, movement yake ilitoka wapi, kwa yani movement ya kuipandisha bei hadi ikapanda kufika huku imeanzia wapi? Tunakuja tunaona okay, imeanzia hapa hapa, imefanya aggressive buying kiasi kwamba wanaonekana kabisa buyer ndo walikuwa wengi, hata kwa picha, hata kwa kuangalia unaona buyer ndo wengi wamelitawala soko kuliko seller. Umeona seller kidogo tu wamejaribu kureject hapa na hapa, lakini buyer wameliteka soko moja kwa moja. Kwa hiyo hapo manake ukishapata level yako, ngoja nimuondoe huyu support ili asituchanganye. Nilikuwa najaribu kuweka comparison hapo. Ya, ukishakuwa umepata tayari zone yako ya demand, manake hii ni zone ambayo inakuwa ina umakini sana, kwa sababu hiyo ni zone ambayo bei ikifika hapo mara nyingi katika 100% tegemea 70% inaweza ikareject, inaweza ikafanya kitu hicho ambacho ilikifanya hapo. Mara nyingi huwa inafanya hivyo, lakini usikalili kwamba lazima ifanye hivyo, kwa sababu kuna sometimes kuna manipulation, kuna kitu kinaitwa manipulation ambacho tutaenda kukisoma mbele, ambao ni mchezo wa mabenki kutudanganya sisi ambao ni retail trader tuingie kwenye trade alafu baadaye wanageuza njia. Umeona? Na mara nyingi huo mtego huo wanautega kwenye sehemu kama hizi, kwenye level, kwenye hizi sehemu ambazo ni demand zone. Umeona? Ndio maana mara nyingi unakuta inatokea kwa sababu tunatakiwa tu bei ikifika hapa mara nyingi huwa ina react, inataka kureact kurudi juu, kwa sababu hapa buyer watataka tena kufanya nini? Kuchukua actions za kubuy tena, kwa sababu wote tunajua kwamba hii ni demand zone, buyer walibuy kwa wingi before hapa. Kwa hiyo tunataka tubuy kwa wingi tena hapa, kwa maana kwamba kila mtu atachukua maamuzi hayo na bei itashoot kuja juu. Lakini hapa au mabenki sasa mara nyingine unakuta wanatuchezea mchezo, wanadanganya sasa tunaenda tayari, tunaenda, wanaanza kutoka hadi hapo. Wakitoka hadi hapo watu wanaingia wanabuy, wanajua tayari bei ipo katika zone ya demand na bei inaonekana inapanda sasa, na ipo kwenye zone ya demand na nipo kwenye time frame yangu ya kufanyia kazi. Unakuwa confident, alafu unashangaa in a minute Ngoma inakuja ina drop hadi hapo, alafu ndio inakuja kwenda uelekeo wako sasa. Umeona? Kwa hii hapa katikati hapo ndo tunasema kwamba tunaita hiyo inducement hapa. Hichi kitu kilichotokea hapa, huu ni mtego ambao huwa mara nyingi tunadanganywa, ambao tutakuja kuisoma hii topic mbele kidogo, inaitwa liquidity and inducement. Umeona? Huu ni mtego ambao tunakuwa tunadanganywa. Kwa hiyo mara nyingi hii zone ni zone nzuri sana kwa kuitrade, lakini kuna namna yake jinsi ya kuitrade tutakuja kuisoma. Ndio maana nawaambiaga mara nyingi nikiwafundisha mpaka siku nije niwaambie kwamba sasa mpo tayari kutrade. Lakini as long as bado naendelea kuwapa mafunzo bado, kwa sababu kuna vitu kama hivyo hapo nimejaribu kuconnect dot tu na vitu vya mbeleni tutakavyovikuta. Umeona? Lakini ili nataka mchukulie umuhimu wa hichi kitu ninachowafundisha hapa cha demand zone pamoja na supply. Kwa sababu hapa nawafundisha, lakini mbeleni tunavyoenda ndo tunaingia strategy yetu vizuri zaidi. Tunaenda kuangalia sasa tunaitumiaje. Umeona? Kwa hapa najaribu kuwapa picha ya mbeleni kwamba ndo kama hivyo. Tukishakuwa tayari tuna uwezo wa kuidentify zone. Tuna uwezo wa kuidentify zone kama hizi. Demand, tumepata demand yetu hii. Manake tunaisubiri price react katika hii zone. Ikishakuja katika hii zone hapa tunakuwa patient. Patient, uvumilivu ndo kitu pekee ambacho ukiwa trader unatakiwa uwe nacho. Yaani ukikosa uvumilivu basi unafukuza hela. Ukishakuwa hapa manake sio uchukue maamuzi yoyote, unasubiri kwamba okay, lakini unakuwa kichwani una information kwamba bei ipo kwenye sehemu ambapo buyer muda wote wataibuy kwa wingi na kusababisha ipande bei, lakini nasubiri kuona action ya hao buyer. Umeona? Sasa hapa ndo nitakuja baadaye nitakufundisha hichi kitu kinachoitwa inducement hii ili uje uconnect dot sasa. Okay, tayari zone ya demand nishaipata na liquidity natakiwa niiangalie kwenye zone ya demand. Okay. Unakuja unaangalia. Ukishakuwa tayari unaelewa jinsi ya kuistudy liquidity na inducement na jinsi ya kuiavoid, maana wewe hapa huwezi kuingia kwenye trade hapa. Hii sehemu huwezi kuingia kwenye trade. Kwa hiyo ni highlight. Hapa huwezi kuingia. Nikishakufundisha. Lakini kwa hapa hapa ninapokufundisha demand zone and supply, wewe unaingia, unaweza ukaingia hapa hapa kwenye trade. Bei ikifika tu kwenye zone ya demand ukaingia kwenye trade, na which utakuwa yani ni probability, inaweza bei ikaenda upande wako, lakini utakuwa bado hujaitendea haki strategy. Haujafanya kitu ambacho ni timilifu ambacho strategy yangu mimi ndio inataka ukifanye. Umeona? Hapo utatakiwa uwe patient, usubiri kuona hii inducement itokee. Ikishatokea inducement, manake siku zote bei inatembea kwa yani hii ni bei jinsi inavyotembea ni kama gari, haliwezi kwenda bila mafuta. Sasa hii bei mafuta yake ni tunasema stop loss, stop loss za watu. Tutakuja kusoma mbeleni hivyo vitu vyote. Umeona? Lakini kwa for now nisiwa confuse sana huko mbele. Ngoja tu tuelewane hapa kwamba hii zone yetu ya demand ni zone ambayo bei ikifika hapa ina kawaida ya kureact tena kurudi juu, kwa sababu hapa buyer watachukua action. Lakini kabla ya kuchukua kureact kurudi juu, huwa kuna mambo inayafanya hapa ambayo ni mambo ya technical ambayo tutaenda kuyasoma mbeleni kidogo. Lakini nadhani kwa kuelewa kwamba demand zone mtakuwa mmeielewa vizuri. Ngoja tuendelee tena, tutafute tena chart, tutafute sehemu ambapo tunaweza tukapata supply zone na yenyewe tuizungumzie kwa mlengo wa bei kushuka chini. Kumbuka aggressive selling, kama supply lazima tupate aggressive selling. Sasa hii nawafundisha kwa ujumla, lakini tutakuja kuangalia sasa hata hizi zone ndogo ndogo. Kwa mfano kama hata hii sio ya kuignore, hizi hapa, hizi zote hizi ni supply. Yaani popote pale ambapo bei inakuwa imedrop ni supply zone. Aggressive, umeona ni supply zone. Lakini sasa kama hapa kwa mfano hii ni supply zone hapa. Lakini najali hapo kwa sababu nawafundisha, nataka niwatafutie level ambazo ni ngumu, stronger, zenye nguvu zaidi ili tuipatie picha, alafu ndo tutakuja kudili na hivi vilevel vidogo vidogo. Unaona? Kama hii ni supply zone, kwa sababu aggressive selling, wewe unaona hili candle moja tu tayari, hii candle moja kubwa inakuonyesha kwamba hapa ni aggressive selling. Hii candle yote seller wameitawala na seller wamekuwa wengi kiasi kwamba candle moja wamedrop hadi huku na imeendelea kudrop hadi huku chini. Umeona? Kwa hiyo hii tutasema ni supply zone. Supply. Kutokana na nini? Kutokana tayari tumeona kwamba seller wamechukua maamuzi ya kusell.
na kuwazidi buyer kwa kiasi kikubwa kwenye hii zone hapa. Umeona? Na hivyo tutaangalia, ngoja tujaribu connect dot hapo ujifunze kitu. Unaweza ukaona hapo. Unaona hapa sasa chart ilipokuja kugusa hapo. Unaona hii zone, umeona nguvu ya hii zone ya supply. Hii yote ni zone ya supply. Bei imetap afu ime drop, imekuja hadi huku chini. Unaona? Kwa hiyo hii tayari ukishakuwa umeielewa hii, manake huwezi kuzishindwa kuzichukua hizi pips. Kwa sababu kama nilivyokuambia, patient, uvumilivu. Hapa manake unatakiwa wewe uivumilie hii trade, uivumilie. Tayari zone yako unayo hii, manake uivumilie bei, usubiri bei mpaka itakapo react kwenye hii zone. Papo imekuja bei imereact hapa katika hili eneo. Imereact katika hii sehemu. Unafanya nini? Manake unajua kabisa hapa before seller waliingia kwa wingi wakaisell, bei ikashuka. Na bei imekuja katika ile hiyo hiyo sehemu ambapo seller ndo waliingia kwa wingi. Of course ndo kitu ambacho kimetokea. Umeona? Boom. Ni pips nyingi sana hizi, usione hivi hapa. Ni pips nyingi. Hapa tupo kwenye time frame ya 4 hours. Lakini ukisema hiyo sehemu uje kwenye 5 minutes ndo utaona jinsi gani ni pips nyingi. Kwa hiyo always hizi zoni ni zoni ambazo unatakiwa uwe aware na uwe unajua kwamba siku zote namna jinsi zinavyotokea. Ya tuende kwenye time frame. Haya, ngoja tutoe hapa, twende tuangalie mfano mwingine tena. Ngoja tuende kwenye pair nyingine, JPY. Haya, kama hapo tayari tuna mark supply zone, hiyo supply zone, hiyo supply, hii supply na hii huku ni demand. Umeona? Hapa sasa hivi bei ilipo ni kwenye zone ya demand. Wakati wote bei inaweza ikapanda kwenda juu, lakini kabla ya kupanda hapa lazima itafanya manipulation. Ndio kile kitu nilichokuwa nawaambia, liquidity and inducement ndio inachokifanya hapa. Haiwezi kupanda kwa sababu ikipanda kila mtu atajua, kila mtu anajua, kila mtu atabuy, kila mtu atapata hela. Wenyewe wanaofanya hivyo mabenki hao wanataka na wenyewe hela. Ili wapate hela lazima waende tofauti na majority. Majority ni sisi retail trader. Kwa hiyo watakachokifanya hapo watafanya kitu ambacho wanatakiwa wafanye, ndio inawapasa wafanye. Kumbuka na wenyewe wanafanya business, kwa hiyo lazima uwe makini. Umeona? Kwa hapo unaweza kukuta pap, alafu ndo kaja uelekeo wako. Mara nyingi huwa inatokea namna hiyo, lakini hatutaki kukariri. Sasa kwa mfano kama hapa hii sehemu ya supply, ya nirefushe hapa uone. Tunaona supply pia kitu kilichotokea imekuja huku, maanake kama ulimaki kuanzia huku supply, hii trade unakuwa unaiwin trade kwa urahisi sana, kwa sababu tayari kuanzia huku unajua hii ni zone ya supply. Maanake wewe una draw, unaacha, una kazi ya kuwa una monitor trade yako, unasubiri bei itakapo react tena kwenye supply. Na of course imekuja bei imereact hapa. Unaona? Ukiangalia before unaona okay, bei ilisha react before, this time haiwezi kuniletea masiala. Unaona?